Tukielekea kule kaskazini mwa Kenya ni kuwa naibu wa gavana wa kaunti ya Garissa Abdi Dagane ametoa chakula cha msaada wa lori nne kwa familia zaidi ya 5,000 zilizokumbwa na athari za ukame kaunti hiyo. Akiandamana na gavana wa kaunti hiyo Nathif Jama na wasimamizi wengine katika shughuli ya usambazaji chakula, Dagane ameapa kuwa wakazi hawatapoteza maisha yao kutokana na baa la njaa linaloendelea nchini. Moses Okech anaarifu zaidi.
Vilio vya wakazi wa maeneo yaliyoathirika sana na hali ya ukame vinaendelea kusikika kila kuchao. Haya ni malori yaliyotolewa na serikali ya kaunti ya Garissa chini ya usaidizi wa naibu gavana wa kaunti hiyo Abdi Dagane.
We are sending this food to about four wards, namely Baraki, Malmin, Sankuri and Fafi wards. We have about 14 wards that are seriously affected by this drought.
To assist the vulnerable people who are mostly affected by the drought, the most affected families.
Dagane aliandamana na kamishna wa kaunti ya Garissa Thomas Bett na wasimamizi wengine wa shughuli hii. Amedokeza kuwa serikali ya kaunti itajitahidi kutoa msaada kwa familia zilizoathirika zaidi.
Of course we are getting support from the national government and the donors and the partners within our borders, and we just wish and appeal for more help. At least we up our game in providing more food and water to the people. And I think in the next few days we will be supplying more food.
That we laud this effort being put in by the county government through His Excellency the Governor Nathif Jama, pursuant to deliberations that we had in the county steering group meeting, where he committed that he will be able to set aside something to help cushion the vulnerable families. And here we are already seeing.
Kamishna Bett ameongeza kuwa shughuli hii ya msaada wa chakula ni mwanzo tu wa kuwasaidia waathiriwa wa baa la njaa na ambayo itazuia vifo vya mifugo na watu.
And we thank God that so far no one has died because of hunger or because of this drought. It's only that we have lost quite a number of animals, and we want to say that this is a welcome move. We'll join hands with the county government in the spirit of cooperation and collaboration.
Vyakula ambavyo vilitolewa ni pamoja na maziwa, mahindi, mpunga, maharagwe, sukari na mafuta ambavyo vitasambazwa kwa wadi nne za Garissa. Msaada huo ni wa kwanza ambao kaunti hiyo umepokea na utasambazwa kwa wadi zingine 14 zilizoathirika na ukame zaidi, huku shirika la vyakula duniani litasaidia kwa usafirishaji wa vyakula hivyo na serikali ya kitaifa itahakikisha usalama wa vyakula hivyo vinaposambazwa. Hatua hii inajiri kufuatia makali ya ukame yaliyoathiri kaunti za kaskazini mwa Kenya na maeneo mengine yaliyokosa mvua kwa miezi 4 sasa. Moses Okech, Look Up TV.